Mjumbe wenu? Mtashikilia huyo mjumbe wenu? Hebu nione wale anasema tutashikilia huyo mjumbe wetu. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba, haya, nyinyi vijana ngojea kidogo. Mambo ya Borabu, mimi napanga mambo ya Borabu, si ndio? Wacha niseme mambo ya Chache leo hapa, si ndio? Si hawa jamaa wangojee kidogo, si ndio? Wananchi hao wengine wengi wanasema ngojeni kidogo, si ndio? Tuongee maneno ya Chache leo. Hiyo siku ingine mimi nimepanga na nimepanga na mjumbe wenu, mimi nitakuja kule Borabu. Sawa? Watu wa Ogembo tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba huko Nairobi mimi karibu nakosa amani kwa sababu ya huyu mjumbe wenu. Ananisukuma hata heri wheelbarrow. Mara barabara. Kabla sijamaliza ya barabara, stima. Kabla sijasema ya stima, soko. Kabla sijasema soko, anasema tukuje affordable housing. Sasa nyinyi watu wa hapa Bomachoge Chache, si huyu mjumbe wenu mwambieni jameni, aniendeshe polepole, anipeleke polepole, ama namna gani? Ati aniharakishe? Kumbe nyinyi ndio mmemtuma ati anikimbize kama wheelbarrow? Sasa nilikuwa nafikiri nakuja kujitetea kwenu. Sasa nitajitetea kwa nani? Nijaribu pale kwa Mungu? Lakini hata na hivyo, kwa sababu ni mtu mwaminifu, kwa sababu huyu mjumbe wenu ni mtu mwenye msimamo, mimi nataka niwahakikishie nitatembea na yeye, nitamshika mkono mpaka hii constituency yenu ibadilike. Tumeelewana jameni? Mimi nataka nichukue nafasi hii niseme nikiwa hapa Kisii, nikiongea mambo ya kuhusu watoto wetu wa Kenya. Kama serikali tumeongeza pesa ambayo itasaidia wanafunzi wetu wa TVET na wale wa university. Na mimi nataka niwahakikishie leo tunatoa mwongozo mpya, kwa sababu pale nyuma zile barua watoto walipatiwa, walipatiwa barua iko na gharama ya ile course wanaenda kufanya, na ilikuwa katika kiwango cha 200,000, 300,000. Tumesema hizo barua ziondolewe, na kuanzia leo tunaweka barua mpya ambayo inajulikana mzazi atalipa shilingi ngapi. So I want to announce from Kisii that we have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. The letters that were issued by our universities were misleading because they were talking about the cost of the courses. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay and not the cost of the course. So I want to tell all parents in Kenya, I want to tell all parents in Kenya, the letters that you received from universities indicating the cost of the course your child was going to attend to, those letters are misleading. We are going to instruct the universities to issue new letters from today that will indicate how much a parent is supposed to pay and not the cost of the course of their child. Because we want to make sure that every child in Kenya has access to education And I want to assure parents that we will make sure that no child in Kenya remains out of higher education because of the ability of their parent. We will make sure every child has an opportunity to acquire higher education knowledge in our universities and in our TVETs. Tumeelewana jameni? Kuna barua wazazi walipata kutoka ma university, na hiyo barua ilikuwa na pesa gharama ya ile course mtoto anaenda kufanya. Tumesema hizo barua ziondolewe, na leo tunatoa barua ambayo itamweleza mzazi kiwango ya pesa anahitaji kulipa, na serikali ya Kenya tumetoa pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba kuna loan, kuhakikisha kwamba kuna scholarship, hasa kwa watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kutosha. Tunaelewana jameni? So we are going to issue new letters so that we can provide clarity on what parents are supposed to pay, if at all, vile tumekuwa tukifanya pale mbeleni. Kwa hivyo watu wa Ogembo, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Hii mjengo mimi ninaanzisha leo hapa, ndani ya mwaka moja na nusu nitarudi hapa. Tunaelewana? Nyinyi watu wa Borabu mnasema nikuje Borabu? So mimi nauliza nyinyi. Nyinyi, mimi nauliza nyinyi. Yaani hamkuningojea huko Borabu, mmenikujia hapa Chache. Eh? Mumeniletea invitation? Mumenikujia ndio nikuje kule Borabu? Mumetumwa na nani? Sasa muende mpeleke habari, mwambie president anakuja. Sawa? So watu wa Chache, mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tumeungana. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Bomachoge Chache. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane? Ndio juzi mliona nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mi nauliza nyinyi, mnakubali tuungane kama serikali ya Kenya, tuungane wananchi wote? Si Waswahili jameni wanasema umoja ni nguvu? Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi, mimi nimesema ya kwamba inafika wakati katika nchi ama taifa ambayo mambo ya interest ya nchi, umoja wa nchi, maendeleo ya nchi ni ya muhimu kuliko matakwa ya sehemu ama ya kabila ama ya dini ama ya chama. Sisi wote tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja, watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Na mimi nawauliza watu wa Kisii, jameni, mkubali tuungane? Kisii, mnakubali tuungane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Mi naona tumemaliza referendum ya kusema ya kwamba tuungane. Si hiyo referendum imepita ya kuunganisha Wakenya wote, ama mnasemaje? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Wacha kabla sasa niseme mambo yale mengine, wacha nimuite naibu wa rais awasalimie,